Hivi nyewe mama mnachokitaka nini? Yaani nyewe mama wako wenyewe mnachokitaka nini? Yaani mnataka mfie kwenye mikono ya watu, si ndio? Unachokitaka.
Haya, nimefanya nini?
Umefanya nini wewe? Umemwambia Osama, umemwambia kitu gani?
He?
Unajishangaza hapa.
Mimi nikwambie sasa nina haki ya kuongea naye Osam kwa sababu mtoto wangu mwenyewe. Huwezi ukanifanyia vitendo vya upumbavu tu mimi nikae kimya kisa nimemwambia nini? Ndio nishamwambia sasa mwanangu, sasa kazi kwake. Kama atanisikiliza mimi au atakusikiliza wewe, lakini ndio nishaongea.
Hivi mama unanijua vizuri?
Ninakujua.
Yaani wewe mama nitakuja kukanda, nitakuja kukupiga migumi, yaani migumi mchomoko.
He.
Oho, endelea
Kwanza sikiliza, huwezi ukanikanda. Mimi sio ngano mpaka uniambie unikande. Tukandane.
Hivi wa mama wakwe wasiokuwa na haya, yani wasiojua hata vibaya. Hivi kabisa mimi natengeneza mapenzi ya mimi na mwanae, yeye anaingilia kati, yani iko kindaki ndaki ati mimi niache. Wewe utampa wewe? Akiniacha mimi utampa?
Hayo matusi. Kumpa simpi, lakini kama kuna vitendo ambavyo unavyovifanya mimi siriziki navyo, siwezi nikakubali mwanangu wewe akuoe. Wewe mwanamke ufai, fedhuli mwanamke wewe. Wewe sio mimi nakuja nyumbani kwako unanitolea maneno machafu, unataka ndoa kweli wewe? Unataka hiyo ndoa au una shida ya ndoa?
Yaani mimi ndo anaipata. Yaani huyo mwanao unavyomkataza ndo kwanza kaja kunihadisia, nikasema yani wewe utakuja tu, yaani siku utakayokuja tu, mimi nakupa makavu yako, nakwambia mwanao haniachi, ndo kanipenda. Yaani usituvurugie mapenzi yetu mimi na Osa.
Yaani hiyo mimi mtajijua, lakini mimi ndo nishaongea. Hakuache, hasikuache, lakini anaweza anakuja kwako wewe tu, anakuja kuchezea chezea, anakutupa kule. Ndoa hamna, mimi ndo nishasema.
Basi mwambie kwa wewe, maana unakata mimi siolewa, ole nani? Unadhani Osama atamuoa nani katika hii dunia?
Naona
Ananipenda mimi, mimi ndo my love wake, mimi ndo mpenzi wake, mimi ndo jimbo lake, yaani mimi ndo kila kitu chake.
Usemee na naye asemaje? Sasa kwa taarifa yako, kula inaenda kwa na, sio kwako wewe.
Kiparashuti tu.
Usokuwa na stara. Mwanamke una mdomo kama kitu gani?
Huyo Osama huyo mwenyewe huyo na anapenda hela, alafu hela nampa mimi.
Ha.
Asa huyo akiniacha mimi unadhani wewe na atampenda?
Sasa wewe una akili kabisa wewe. Mwanamume anachukua hela kwako anaenda kumpa mwanamke mwenzio, afu unajisifia kabisa. Kweli wewe yani bogus.
Ndio sasa mwanao ndo alichodata kwangu. Nampa mapenzi ambayo hajawahi kuyaona hata kwa huyo na nampa na hela. Asa wewe ujue mwanao anaweza kuniacha.
Ngoja, na kwa nani anafuata nini?
Anaenda kufuata nini? Sasa kumzuga tu.
Anaenda kumzuga wa nini?
Kwa sababu kasikaza naye siwezi kumkataza.
Si ndio kule ndo maana kule ndo anapata vitu vizuri, ndo maana anachukua hela kwako kule anapeleka kwenda kupata vitu vizuri.
Anaenda kujizugisha tu. Asipokuwa na hela.
Welo lila mchanga.
Asipokuwa huyo na huyo, akimwona huyo Osama hana hela, amtaki, anamfukuza.
Ni Osam ndo anamtaka na amtaki Osam. Wewe ndo unamtaka Osam, Osam hakutaki wewe.
Wewe uliona Osama mimi anitaki?
Si ndo kama hivyo, kwa nini anaendelea kung'ang'ania kwa nana na amtaki?
Hang'ang'anii, isipokuwa huyu mama mkwe ndo anakuja kunivurugia mimi kisa ati nimemnyima chai. Hivi huyu mama ana akili jamani? Ana akili huyu mama?
Chai mimi kwani tangia siku hizo chai ulikuwa unanipikia wewe? Au ulikuwa nakulaga naishi kwa ajili chakula chako?
Ananichosha.
Tabia nzuri mwanamke una wewe.
Kijora sijampa, chai sijampa.
Jamani.
Napata hasira.
Anapata hasira anaenda kunivurugia kwa Osama ili iweje?
Kwa taarifa yako nikwambia sina hata shida kijola. Wewe unavyojua kijola unafikiri kinauzwa bei gani? Nilikuwa nataka tu nikujaribu nichunguze roho yako ikoje. Una ukarimu na ndugu wa mwanamume, lakini ukarimu wewe hauna. Mimi sina hata shida na hivyo maneno yote unaongea sina shida nayo.
Sio kwamba ni njaa ndo ilikuwa inakusumbua.
Mimi sina njaa.
Ilikuwa inakusumbua njaa bana. Kwani wewe kilichokufanya maneno gani unaenda kumwambia Osam?
Mimi nimemwambia kama mtoto wangu nimeongea naye.
Kwamba
Mwanamke huyo hafai.
kwa nini
Kwa nini hafai? Nimeenda nyumbani kwake, kashinda kunipokea vizuri mimi kama mkwewe.
hajanipa chai? Kukupokea vizuri kukupa nini? Hapa alikunyima nini?
Sikiliza sasa na wewe bwana, tulia, usinichanganye.
Ngoja twende haki kwa haki.
Ujue mgeni anavyokuja kwako. Hata ile umpende lakini ile kinafiki tu.
Ndio.
Karibu.
Chukua chai. Mama, wewe usiwe mjaji.
Ehe, maji ya kunywa, maji haya, karibu chai. Yaani japo hutaki.
Wewe kwa kifupi ulikuwa unataka kula.
Sasa yeye angenikaribisha yani afu anisikilize mimi nitamwambia je, nimeshiba mama asante. Au kama nina njaa nachukua na kunywa. Lakini yeye kashindwa hata hivyo.
Na
Na mimi nilisikia maneno kwamba yule mwanamke sio poa.
ndio ulikuwa unataka
Nikasema ngoja nikaangalie kweli wanaongea watu nyumbani kwake watu hawakanyagi, na huyo bibi anajitapa kwa watu.
Uongo kweli? Uongo kweli?
Hebu tuambie kwanza.
Uongo ukweli gani? Povu linamtoka tu. Oh, sijui sijamwekea chai, sijui sikuwa na njaa, sijui nilikuwa namjaribu. Kwa hiyo uliponijaribu, kwa hiyo umepata jibu gani sasa?
Ndio nimekujua lile niloambiwa, ndio nimesema kweli ili swala kumbe lipo.
Ngoja, unatoaga chai utoage?
Ah, mi wageni sio kila mgeni unaweza ukamkarimu bwana ukampa chai. Huyu mama mkwe mimi Osam alishaniambia kwamba huyu mama anakuja anataka kuharibu tu, hana lolote. Wewe akija kwako hapa wewe usimchekee. Ana unafiki wake anikuletea. Achana naye. Mwanae mwenyewe. Nikasema usiku namsubiri akija. Si nilikuwa nishamzoesha akija nampa vijora, nampa sijui vikanga, nampa sijui vinini. Nikasema huyu akija namchenchia, yani ataniona yani kama sijui kitu gani.
Atakuona hivi.
Mwana wa mwenzie sasa nikamkomesha. Saa hizi kaona sasa hivi kashanigeukia, ngoja nikamje. Na Osam kaja kaniambia yote, kasema mimi Khadija sikuachi na kukuoa ndo nakuoa ili huyo mama hiyo roho yake kama inatatarika kama mahindi yabisi yavunjike kabisa. Mimi nakuoa wewe.
Haya tutaona. Hiyo ndoa labda akatafute mama wa kushughulikia hiyo ndoa, na hiyo ndoa sitaki ifanyike ndani kwangu. Kama kweli mimi maneno nilomwambia kaja kageuza kibao, na mimi siamini, na mimi alivyoniambia tofauti kwa taarifa yako sasa. Kwa hiyo mimi
Ndoa sinafanyika ukweni kwa Mama Khadija manake.
ukweni kwa nani? Kwa Mama Khadija vipi ndoa mimi anatoka kwangu anaenda kwa mama, kwa nani? Kwa Mama Khadija ndo kufanya ndoa, kwenda kuoa. Lakini nyumbani lazima aanze nyumbani, watoke watu nyumbani waende kwenye kumuoa yeye Mama Khadija.
Sasa anatafuta watu wake wanaoelewana, sio lazima wewe.
Sio lazima mimi.
Mwelekeze.
Utafanyaje ndoa bila kushiriki mama yako?
Kama amekufa.
Akifa kafa, inajulikana kwamba kafa, lakini uko hai.
Sasa mimi nasema amekufa. Kimoyomoyo mimi kiuhalisia mimi naona amekufa. Huyu ni msukule wake tu. Labda hataki kuna nani, hataki mambo yangu yaende.
Mimi nimekuwa msukule sasa.
Sasa hey, nikisema hivyo kwamba jamani huyu ni msukule tu, mama yangu alikufa, yule aliyekuwa anaweza kunisaidia nioe.
Anaenda kaoe.
Unaona kakubali bweka.
Alafu kitachomtokea kitu gani? Atajua kitachomtokea nini kuhusu ule mwanamke.
Ah, usinitishe.
Mimi ndo nishasema yeye anione mimi msukule, asinione msukule, mimi ndo nishasema. Na ule Osam nikwambie mapenzi ya ukweli na wewe hana kwa taarifa yako sasa.
Yaani mimi hiyo ndoa kama ni kesho saa 7 jua kali naja kuvunja nazi pale nyumbani kwako kukuashiria kwamba ndoa itafungwa kivyo vyote.
Yani hata kama ukivunja paka nini nazi, njoo nichinjie paka pale pale. Tutaona mimi na wewe nani zaidi. Wewe mke, mimi mama.
Afu sijali wala nini.
Kwani Mama Khadija nini hasa kilichokuleta hapa? Mpaka naona unakuwa mkali mkali. Wewe kilichokuudhi nini mpaka unakuja kweli nyatu nyatu unashindwa kutuliza miguu nyumbani unakuja kwa mama?
Kwa nini amwambie Osam eti yule mwanamke sio mwanamke, usimuoe?
Hujamjua.
Osam kaja kalia sana. Mama Khadija, mimi naweza kukuacha wewe? Mateso yote ninakupa Mama Khadija, mimi mpaka watu wananisema na kuonea huruma vile ninavyokutesa vyote. Eti yule mama alivyokuwa na roho mbaya anasema wewe nisikuoe. Nikasema nini? Kaja eti hujampa chai sijui kijora, anataka kijora kipi? Kwa nini Mama Khadija, kwa nini usingempa? Nikaambia sijampa, unakumbuka ulivyoniambia huyu mama anakuja kuniletea unafiki? Ndio huyu mama ni mnafiki. Na mimi Osam atanioa, kaja kunililia mwenyewe huko ananiomba msamaha, Mama Khadija usifanye hivi.
Sasa
Na mimi ndo nimemganda, ndo tunapendana. Muulize sasa hivi mwanae yuko wapi?
sikiliza nikwambie we dada. Wewe Osam kama mimi amnisikilizi, nenda nani akuoe wewe. Halafu sasa akishakuoa wewe, wewe unajua kitovu chake kilikozikwa yule.
Utakifanyia nini kitu?
Unajua kiundani undani ule mtoto wa kwako.
Ni mwanae mwenyewe, sitaki kujua.
Sasa mchukue, funga ndoa, utakuja kunipigia magoti utachokiona kama hujakaa naye kama bosheni ndani ule.
Yaani wamama wengine jamani wanachosha. Wamama wako kama hawa. Yaani hata uambie I love you hawaelewi. Yaani hata si niwafanyaje? Jamani, mimi nitakukomesha sasa hivi kwa mama wakwe wote.
Mama mkwe wenzie sikilia, tutakomeshana. Wewe mwenyewe utakuja utamfukuza mama, simtaki mwanao kwa sababu anifai, simtaki huyo hapo mwanao. Funga naye ndoa uone kama utamu.
Simuachi.
Haya tutaona.
Simuachi.
Mama Khadija nini kinakufanya unaendelea kumng'ang'ania hapo hapo tena unamchamba mama mkwe?
Mimi nampenda Osam. Yeye mama ananiharibia tu mimi mapenzi yangu na Osam.
Na kwa nini unamchamba sasa mama mkwe?
Mama mko tatizo anatuingilia sana.
Wewe unataka kuharibu penzi la mwanao?
Kastaki kuharibu, yani pale katikati nilimpenda, lakini hizo siku mbili tatu maneno anayonipa, nimeenda kwake karaha alizonipa sina tamu, na yani simtaki hata kumsikia huyu mama huyu. Sasa na wewe siking'ang'anizi. Wewe siking'ang'anizi.
Hatuachani.
Hiyo shauri yenu mtajua nyinyi. Na wenzako siku zote akipenda boga wanapenda na uarake. Wewe unalipenda boga peke yake.
Hasa kama ile boga lenyewe halitaki, ukiliweka hivi linajipeleka hivi. Ukiliweka litoe ua vizuri halitaki. Sasa nilifanyaje? Na chuma ua naondoka nalo, sina shida na boga.
Umeumbuka?
Hata sijaumbuka, yeye ndo ataumbuka.
Mama anaharibu mapenzi ya watoto. Mama mkwe, mama mkwe.
Siharibu hata mapenzi ya watoto. Yeye mwenyewe ndo anajaribia sasa. Yeye ndo anajaribia yeye asokuwa na haya
Mama mkwe umeumbuka.
Yaani hao ndo wanasababisha, yaani mtu akiona niniliu mama mkwe wake yuko hai, mtu ana haha, ndio anataka kuingia pale mama mkwe yuko hai.
huyu.
Yaani jamani sijui itakuwaje na mama mkwe. Sijui na nini. Hao ndo wanasababisha mama mkwe wengine wanauliwa kwa staili hii.
Bibi, mnatusingizia wa mama yako, mnatusingizia. Mimi nakataa hilo. Ukiwa na tabia nzuri mama mkwe atakupenda. Ukiwa na tabia chafu mimi nitakukaribishaje? Na una tabia chafu, eh? Hivi wewe utamlea mtoto wa mwanamume kweli wewe lomba yeye uliokuwepo nayo?
Watoto unao, wa kike na wa kiume.
Mimi unanifanyia hivyo. Je, wewe mtoto wa Osam utamlea wewe?
Ndio
Si unaweza ukamchoma moto wewe.
damu ya Osam.
Damu ya Osam mimi damu ya nani?
Wewe ulimbeba tu tumboni.
Ngoja kwanza hapo mama. Mama Khadija hapa amefika muda gani?
Hapa kwangu.
Sasa hivi.
Muda tu.
Umempa nini mpaka sasa hivi?
Ni kaja na staili ya kunichamba, nitampa kitu chochote mimi?
Muulize.
Umempa nini?
Sijampa chochote, kaja kaanza kunichamba.
Na kuna siku tena nilikuja nikakukuta Mama Khadija kwako, ulimpa nini?
Kaja mbio mbio na mwanamke anakimbizana, wana ugomvi wao, mimi tena nianze kuhangaika.
Na kwa nini kwa Mama Khadija ulitaka upewe?
Eti muulize. Yeye kwake nikija hajai kunipa chochote.
Sikiza nikwambie.
Yaani kazi yangu mimi tena akumbuki wema wangu wa zamani, nampa vijola huyu mama mkwe. Tukienda kwenye shughuli mimi namchangia nauli, tukienda hapa hela za kutunza kula keki nampa. Leo hii hajauona wema, sijui katoka na maneno yake hajazwa kichwa na nani, eti hakupi chai, hakupi juisi, hakupi maji, yule sio mkwe. Kumbe ndio kwa ule wema wa zamani haukumbuki. Sasa bora nimfanyie mabaya haya aone live. Yaani mama mkwe nimekuchoka.
Na mimi na wewe nimekuchoka, sikutaki hata kukusikia.
Hey, ndo kwanza mwanao ananipenda.
Nataka kupenda.
Subiri tu.
Basi zipigwe.
Yaani tutapigani hapa.
Kama vipi?
Yaani mimi nataka kama yeye mwanamke kweli wapange hiyo harusi yao, afu ataona.
Yaani mimi nina shela, nina gauni liko huko, sijali wala nini tena, navaa yale madude ki huko mkononi, ana kama mandonga mtu kazi. Yaani mama mkwe nakupiga za chembe, yaani za chembe zitakazo kuingia, za dabo dabo, yaani hey. Unanijua unanisikia?
Hauwezi wewe, unanijua na mimi. Usinione hivi nimepoa poa.
Oh.
Hey.
Mimi Osam sinamwachia tu.
Wewe unampiga huyo Osam, sio mimi ninavyokuambia.
Osam namwachia.
Jaribu uone.
Oh, mama mkwe tulia.
Mimi nakupiga za kolomelo.
Hey.
Hey.
Mama mkwe na wewe upo vizuri kwenye mama.
Ananiambia nini asinione hivi? Na ndio maana nimemfundisha mwanangu. Kwa hiyo kila siku anamdunda huyo, kosa sikosa. Kosa sikosa anakudunda.
Namwachia.
Unamwachia wapi wewe?
Namwachia.
Mwanamme hata akiwa mwembamba yuko, yani hata akiwa yani leli ile nyembamba lakini treni linapita. Kwa hiyo sio ukamdharau Osam.
Sasa
Atakutoa majipu.
Osam mwenyewe mikono yake kama mijiti, namwachia tu kwa sababu mpenzi wangu.
na Osam si ulimnyima lishe?
Mimi alikuwa anakula mto kutwa mlo kulwa mara tatu. Huji
Alikuwa anakula mlo mtwa.
mlo kutwa mara tatu.
Unaona ni maneno ya uongo ndio maana paka anakosea.
Maneno ya uongo gani? Maneno ya uongo gani? Wewe tena nyamaza hapo hapo, naongea na mtangazaji. Alikuwa anakula mwanangu.
Alikuwa anakutwa kurwa.
Anakula kutwa mara tatu.
Maji.
Unanielewa? Vitu yani si
Wanachanchao.
Sasa alikuwa na hapo hapa nakunyonya.
ndizi, uji, samaki samaki na kunyonya na nyonya vile vile.
Lakini bado kanenepa wewe, yeye akakonda.
Amna, ni mwili wako wa baba yake yule. Kafuata mwili wa baba yake.
Anamsingizia tu.
Unaona? Au alikubadilisha hospitali?
Hapana, damu yangu ile.
Sasa kwa nini asichukue mwili wako?
Mtoto wa kiume mwache afuate mwili wa baba yake jamani. Kizaa mtoto wa kike atanifuata mimi mama yake.
Watu wanasema ulikuwa unasahau, unajua unamlisha Osam, kumbe unajilisha wewe.
Kanamlisha mwanangu vizuri tu. Asiangalia anakuwa analia kila siku hata kulala halali.
Umekucha.
Yani sasa mimi niko na mama mkwe, achana na mambo ya Osam. Niko na huyu mama mkwe. Yaani ndo nishamwambia kuolewa na mwanangu sitaki.
Asubutu.
Kwa sababu wewe sio mkarimu. Hivi niambie, atatoka babu yake Osamu kule, atakuja odi odi odi. Akifika pale unashinda hata karibu karibu babu.
Kuna ulazima gani kwani nimuita mimi?
Eh?
Sikajileta mwenyewe.
Mwanamke gani anaolewa hataki ndugu? Wewe ndio maana nakwambia haufai.
Tena sitaki.
Hamna ndoa hapa ninavyokuambia. Wewe mwanamke, yani dada lina roho mbaya hili.
Kumbe ndo mlivyo. Kumbe ndo mlivyo, mnataka Osama akinioa muwe mnaongezeka tu nyumbani kwangu. Mimi sitaki jambo.
Hatuongezeki sisi, hatuji kukaa kwenu, lakini siku moja moja tutakuja kutembea. Mimi anapokaa mwanangu tusiende.
Mnakuja kutembea kwa nini msitulie kwenu?
Wewe utakuwa uendi kwa mwanao?
Kufanya nini? Si ukae kwako, wewe si una kwako?
Mimi nina kwangu, lakini kwa mwanangu lazima niende.
Au ukienda lazima ule.
Lazima nile, si kwa mwanangu sile kwa nini sasa?
Wewe mama anataka kuendelea kumtesa Osam kwamba kule akiwekewa chakula na mke wake wewe unakula wewe, aendelee kukonda.
Aka, hiyo mara moja moja kama kumkondesha na mkondesha mke wake saizi.
Mbona saizi ameanza kunawili alipotoka kwako?
Ana nawili nini yule? Mwanamke yenyewe kupika apiki, anaenda vikoba, afanye usafi. Yani ndani kuchafu, siku mpaka nimeenda ndani kuchafu, nasema lo. Yani mwanamke chafu.
Ila mmalije na wewe uchafu umezidi. Mwanamke unakuwa mchafu vile.
Hey.
Yaani mtu anakufuatilia kiasi kwamba una raha.
Lakini si mchafu kweli.
Anaongea unafiki, kutaka kujikosha hapa mbele yako ili mradi tu.
Hey.
Alafu mimi sijali wala nini.
Hey.
Mara mwisho kufua nguo za Osam ni lini?
Jana tu asubuhi.
Mbona sasa hazipo hapa, zimekaukeje?
Sasa zimekaa kwani kulikuwa na mvua inanyesha. We vipi na wewe?
Sema bwana ndani hata usafi ufanyage unamtuma Osam ndo kufanyia.
Oh mama mko huyu
Siku nyingine Osama analeta nguo kwangu, mama zifue hizi nguo. Mama Khadija linazurura zurura.
Hebu lichambe hili jinga.
Na ndio maana analipiga, ana lolote anasema mie ananipenda. Ukiogopa unampenda mwanamume kwa nini hui msafi?
Sura kama zindiko.
Umfuli, ndani usafi ufanyi.
Lione.
Ukiamka yeye vibarazani, afu unataka ndoa, ndoa inakuja hivyo hivyo. Ujipange na tabia zako, kuwa na tabia nzuri.
nashukuru mama mko unanipa kitchen party cha live. Haina shida, nimeasikia.
Kwa nini unajionaga mtu?
Kwa nataka nijionaje? Papatilo au?
Uchafu uchafu tu mtu hata kufagia. Hivi nini kinachokushinda kufanya usafi?
Akaongea kama yeye. Kwa hiyo kama ujue kwenye kitchen party mambo mengi utaambiwa. Usafi mwanamke.
Unasikia hata manywele yako machafu machafu tu.
Nywele zangu michafu. Nywele zangu mimi nimeamua tu kutaka kuzifanya rough dread. Kwa hiyo sitaki sasa hivi watu wazione. Yaani nataka nizibrand. Niwe na style ya peke yangu.
Haya, mwanamke msafi. Haya, tuangalie unafugaje kucha mtoto wa kike?
Makucha hizo.
Kwa ajili ya
Makucha una
Unafugaje kucha?
kumkuna. Si kwa ajili ya kumkuna baby, yani kikaa hivi na mkuna kuna.
Haya, kucha si ukijikuna hivi si unaingia uchafu. Ndio maana nakwambia wewe mwanamke mchafu, ufai. Jirekebishe. Mwanamke ufanye usafi. Mikucha ya nini hiyo? Ya nini mwana mtoto wa kike na mtoto wa Kiislamu mikucha kama shetani? Wewe mwanamke.